Baga.
Vipi mzee wa kazi?
Fresh mzee. Kitambo kidogo kwa umepotea kwenye game, lakini tumekuona sasa hivi unarudi na kazi zako zinaenda, unafanya vizuri pia kwenye tamthilia ambazo sasa hivi unaonekana.
Unajua nafasi, unajua unatakiwa wape wale vijana wengine nafasi wafanye. Ukiona na vijana wanafanya alafu pia hawakizi haja za watu watazamaji, unatakiwa mwenyewe uvae koti waonyeshe kwamba fimbo ya kuwachapia watu ni hii, unajua. Kwa hiyo nilistiki pembeni kidogo kwa kuacha vijana wengine wanafanya.
Hivi mtu akikufananisha wewe na Ngoma Nagwa, wewe kwako unaichukuliaje? Ule uni
Sio mbaya kwa sababu ni moja ya vijana wangu, kwa sababu anafanya kama mimi ninavyofanya, si unajua? Yaani anaona mimi nitatoka vipi au sio bwana? Mimi ngoja nifanye kama alivyofanya brother. Unajua? Sio mbaya of course. Kwa sababu hata mimi mwenyewe nafanya kwa kuangalia speed ya mtu mwingine anayofanya kama kina Tots, unajua? Kwa hiyo amefanya, amemwangalia brother Baga anafanya nini? Ngoja nifanye kama anaweza akatoboa. Na kweli Mwenyezi Mungu amemsaidia mpaka leo namtaja kwenye mic yako, ina maana inshallah Mwenyezi Mungu anazidi kumjalia, sio?
sio kwamba uliona labda mbona kama dogo anakuja kubana riziki yangu hivi ambayo nimetengeneza muda mrefu.
Wewe mwenyewe unavyoona speed yangu naofanya na yeye sawa. Kwa hiyo mimi nafanya, sifanyi kama muuni, mimi nafanya kutokana na majority iliyokuwepo, unajua? Mimi nafanya kutokana, mimi Baga sasa hivi usinibadilishe mwanafunzi nacheza. Nishafanya movie mwanafunzi, nishafanya movie mapenzi, sio tu muuni kama alivyokalilia, isipokuwa kutokana na ile character watu, kwa sababu niliiapia toka mwanzo, niliitengeneza mwenyewe. Ndio maana hata producer yote akija ananitengeneza vile. Kwa hiyo hata yeye alivyokuwa kwao huko, kama iwe kijijini au kama alikuwa hapa pa Dar es Salaam, akaona bro alichokifanya bro ni kikubwa, ngoja na mimi nikifanye nyuma yao. Kwa sababu wapo hata wasanii wengine hapa pa da wanafanya, lakini wengine wanawageza, sio? Kwa hiyo sio mbaya, na mimi hawezi kunizibia riziki, kwa sababu ndio maana nakwambia ni kijana, ni mmoja wa kijana wangu ambao katika wengi wanaogeza hizo vitu Yeah, of course.
Unakutana naye?
Mimi ana respect. Yeye ana respect, na mimi na respect anachokifanya. Anajaribu, anafanya, anajaribu. Ndio maana hata wewe umeamua kumtaja kwenye mic yako hapa.
Simu vipi zinaita lakini?
Unajua mtu kama una mchongo naye huwezi kumpigia simu, lakini akiwa na mchongo naye, nikiwa mimi yani labda sasa ndo na shida naye, nampigia simu. Yaani mimi sina, yani sina tofauti, yani tofauti na msanii yoyote, kwa sababu mimi sijichanganyi. Wewe usho kunikuta mimi nakaa maskani na washikaji, au usho kunikuta mimi nipo kwenye madude kama haya? Mimi si alikuagi. Unajua watu wengi wanajua jamaa akialikwa tunaweza kashangaa hata hivi vipaza ni akadonyoa akaondoka na pambe tu, unajua wanaogopa wao, wanajua madogoli ni ataweza kumpa bi mkubwa wewe, unaweza ngaiba hata wigi, kumbe sio kweli. Smart boy kama hivi tu handsome kama watu wengine nini hivyo, yani si unaelewa.
Fikiria alifikiria nini B-Max kukualika hapa?
Ni moja kati ya kitu ambacho nimependa, kama ndio nilivyosema mwanzo kwamba sijawahi kualikwa kwenye mwaliko wowote. Sijui labda huenda akawa nafasi yangu ndogo katika industry, sio? Au huenda kama nimealikwa huwa anakuwa na dharau, au pia hiyo hapo watu wanasema hivyo, sio? Kwa hii 2000 na ngapi? 22, sawa. Mi kwangu naona ni furaha, pamoja nimealikwa sehemu ambayo ni ulevi tu ndani, najua humu. Basi tufanye ni
Kwani wewe hautumii kile?
mimi nakunywa maji tu, ukinikuta nakunywa pombe usimwage, tutagombana tu, ila naonja onja. Naonja onja.
Baga, ile ugegee ambao unaleta kwenye movie mule, mtani kama unakula kitu. Hivi kweli kwamba unakula kitu?
Mimi bwana sivuti sigara, sivuti bangi, sivuti shisha. Unajua shisha, kitu chochote cha moshi situmii kwenye nafsi yangu. Ya mimi ni mstaarabu, kwetu ni kanisani, na hapa Mwenyezi Mungu anapa haki ya Mungu, Mungu ananisikia. Kama nimeongea uongo, basi hizi maiki zote hizi zije kunisuta, kwa sababu ndo nazitegemea nyinyi, ndo nawategemea kwenye industry yangu. Mimi siwezi kulala bila kusali, hata nikilala guest lazima nisali, hata nikitoka kufanya mapenzi lazima nisali, kwa sababu mamangu anaamini dini, babangu anaamini dini. Watu wanakushika zile mnaita rodhari zile muda wote, unaelewa? Kwa hiyo vitu vingine vipo vya masuala ya kuloga loga, huenda mambo ya dunia dunia, kutokana na watu tunaoishi nao hatuaminiani, lakini mimi mtu wa dini sana.
Baga unaroga sana eh?
Najaribu jaribu kujaribu, nafanya fanya.
Unajaribu unaloga. Unafanya au mpaka ukichokozwa ila
Ndio, yani sio sasa naogopa kuongea hapa, mama atasikia. Mamangu yule anakuambia, unaona hii soka navaa nini fashion nigga. Mimi mamangu mtu wa dini sana. Kwa hiyo nikiongea masuala uchawi upo.
Na kuufanya na ufanya fanya, lakini sio nafanya fanya na ufanya. Ila bi mkubwa naye akisikia inakuwa sio nzuri, mtaniharibia heshima kwa bi mkubwa wangu.
Hivi ni kweli kwamba kuna industry humu bila kuloga huwezi kupenya?
Yeah. Kwa Kiafrika hapa ya. Mimi na imani, mimi ukinitajia katika nchi za Afrika wanaofanya vizuri na watu ambao wana talent ni Tanzania, mimi binafsi. Unaelewa? Kwa sababu watu hawasomi. Unaweza kushangaa msanii kaja tu kawa huyo. Mfano umemtaja nani? Umemtaja Nagwa, unajua? Alikuwa sidhani kama ukimuuliza kama kakwambia kasomea sanaa. Katoka mtaani kaja kafanya, amempokea. Pia Tanzania nashukuru kwa sababu ni watu ambao mnapenda kupokea ujinga, hususan wenyewe waandishi wa habari. Mimi hapa nikivua nguo hapa itakuwa ndo nitaje Kiingereza content ndo kwa nini content ndo itakuwa content.